Pambano la mwisho ambalo limehitimisha Mavunde Tonight Punch ni kati ya Laurent Segu pamoja na Amani Selemani kutokea Dar es Salaam. Pambano ambalo tumeshuhudia pia KO ya nguvu kweli kweli kutoka kwa Laurent Segu ambaye nakwenda kuzungumza naye kwa hivi sasa. Segu, mambo vipi?
Safi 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 safi.
Ni KO ya namna yake kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Ulikuwa umeiandaa ilitokea automatic kwenye mchezo, ingawa ulivyokuwa unaonyesha pale dalili ni kama ulikuwa unaitafuta zaidi KO.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, nimshukuru Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, nimshukuru uongozi wangu wa Mambo Poa Gym, nishukuru makao makuu Fitness Club, pia nimshukuru na promoter Wizard Promotion. Kwa kifupi wameniweka kambi na nimekuwa vizuri katika asilimia zote. Hivyo niweze kushukuru kwa sababu KO inatokeaga tu kama ajali, lakini kwenye maandalizi lazima utajua kwamba maandalizi yako ndio yanakupelekea kujiamini, kupelekea kwenye kutangaza KO. Na hii nilisema kabla hata hii fight, nilisema mapema sana kwa sababu huyu bondia nishakutana naye, nilikutana naye kipindi hicho tunatafuta ajira Ngome. Ni bondia kawaida japo na rekodi sijui na wapigaje watu, lakini ni bondia kawaida sana. Yeah, nileteni mabondia wazuri na ambao watu wanaogopa huko, nileteni.
Kubadilika kwa sheria sasa hivi, bondia lazima uchezwe kwenye boxing record. Hii ndio imechangia upinzani mkubwa ambao tunauona kwenye pambano la mwezi wa 12 Wizard mlishinda mashindano yote. Sasa hivi kidogo pap, ratiba imebadilika, bondia lazima iwe boxing record. Hii ndio imechangia hichi ambacho tumekiona leo, Segu.
Sasa kwa asilimia kubwa, kwa sababu mabondia wote wanakuwa tayari, so novice, mabondia wote tayari ambao washakuwa wazoefu na wakongwe tayari washapigana sana. Kwa hiyo hiyo imechangia pakubwa sana. Ya mwanzo wengi walikuwa wanaanza, walikuwa wengi walikuwa wanaanza. Kwa hiyo wengi waliocheza hapa wengi wamepigana tayari. Kwa hiyo hapa watu wamekuja kufanya kazi, na kama kazi ilivyoonekana kwa uzuri zaidi, watu wameenjoy. Tunashukuru Mungu.